Marekani imetuma msafara mkubwa zaidi nchini Syria. Tangu kuanguka kwa utawala wa Bashar al-Assad, Marekani imetuma wanajeshi wengi pamoja na silaha za kivita huko nchini Syria. Muungano unaoongozwa na Marekani umetuma msafara wake mkubwa zaidi wa silaha na vifaa kwa ajili ya vikosi vyake nchini Syria tangu kuanguka kwa serikali ya Bashar al-Assad mapema mwezi uliopita. Al Arabiya na Al Hadath zimeripoti. Takribani malori 60 ya mizigo yameingia nchini humo kutoka Iraq kupitia kivuko cha mpaka cha Al-Walid, kulingana na ripoti zilizochapishwa Jumatatu. Msafara huo ulikuwa ukielekea katika kambi ya muungano katika majimbo ya Syria ya Al-Hasaka na Deir ez-Zor, maeneo ambayo yana mafuta. Marekani imeingia Syria, lakini mpango wake ni kuelekea katika maeneo yanayochimbwa mafuta likiwemo eneo la Deir ez-Zor. Silaha zaidi na vifaa vimewasilishwa kwa vikosi vya muungano huku kukiwa na ongezeko la harakati za kijeshi za Marekani, ikiwa ni pamoja na kupelekwa kwa magari ya kivita na askari ndani karibu na mji wa Deir ez-Zor, Raqqa na Kobani, Al Arabiya ilibainisha. Kulingana na shirika la utangazaji, jumla ya misafara sita yenye shehena ya muungano huo, jumla ya malori 210 tayari yamevuka hadi Syria tangu Hayat Tahrir al-Sham HTS na makundi mengine ya wanamgambo walipochukua Damascus mnamo Desemba 8 mwaka 2024. Haya yanajiri wakati Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan akiapa kuwazika wanamgambo wa Kikurdi. Mapema mwezi huu alitoa wito kwa Marekani, mshirika wake wa NATO, kufikiria upya uungaji mkono wake kwa vitendo vya ulinzi wa watu wa YPG, na amewataka washirika wake kuchagua kati ya kuunga mkono Uturuki au kuunga mkono wanamgambo wa Kikurdi. Kundi la YPG na vikundi vingine vya Wakurdi vinafanya kazi karibu na mpaka wa Uturuki na Iraq. Mapema mwezi huu Pentagon ilitangaza kwamba idadi ya wanajeshi wa Marekani nchini Syria ilisimama karibu 2000, ambayo ilikuwa takribani wanajeshi 1100 zaidi walioongezeka, ambapo awali walikuwa ni 900 tu. Baada ya Washington kupeleka wanajeshi wake nchini Syria muongo mmoja uliopita kwa kisingizio cha kupambana na Islamic State IS, zamani ICC, waliishia kuteka maeneo ya kaskazini mashariki mwa nchi hiyo ambapo kuna visima vikubwa vya mafuta. Imeelezwa kwamba Marekani imekuwa ikiiba mafuta katika maeneo hayo ya Deir ez-Zor na kwamba moja kati ya changamoto ambazo Syria itakumbana nazo katika utawala wao mpya ni juu ya kupoteza rasilimali zao hasa za mafuta na kitendo cha Marekani kuwa katika eneo hilo. Hali nchini Syria kwa sasa bado ni ya wasiwasi, huku mapigano yakiendelea kati ya wanajeshi wa kidemokrasia wa Syria SDF wanaoungwa mkono na Marekani ambao kwa kiasi kikubwa wana wanamgambo wa Kikurdi na makundi mbalimbali yanayofungamana na Uturuki. Makundi ya Wakurdi kama vile YPG ambao wamekuwa washirika wakubwa wa Washington katika kupambana na Islamic State pia wanachukuliwa kuwa magaidi na Ankara. Muungano unaoongozwa na Marekani umetangaza hapo awali kwamba umefanya duru kadhaa za mashambulizi ya anga dhidi ya malengo ya Islamic State tangu tarehe 8 Desemba mwaka 2024. Walakini huduma za ujasusi wa kigeni za Urusi SVR zimesema wiki iliyopita kwamba Washington na IS walikuwa wanashirikiana nyuma ya pazia. Wanajihadi hao wanaonywa kuhusu mashambulizi ya anga mapema na Wamarekani ili waweze kuepuka hasara, ilidai. Kwa mujibu wa SVR, Marekani inapanga kuwatumia wanamgambo wa Islamic State kufanya mashambulizi ya kigaidi dhidi ya vituo vya Urusi nchini Syria.